Mtazamaji wa Channel 10, hewani ni Channel 10 habari. Mimi ni Boniface Magupa. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tunaendelea na habari za kitaifa. Moja ya changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wadogo na wakati kufikia malengo yao na kuchangia pato la taifa ni kutokuwa na mitaji ya kutosha na hali ya kimazingira. Taarifa video ya Kilibaha inasoma hapa studio.
Akizungumza wakati wa kongamano la wanawake wajasiriamali lililofanyika jijini Dar es Salaam na kushirikisha nchi mbalimbali za ndani na nje ya Afrika, mjane wa rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela, Bi Graca Machel amesema namba bora ya kukabili changamoto hizo ni kwa wafanyabiashara hao kushirikiana katika shughuli zao na kujenga umoja utakaowawezesha biashara hizo kukua na kutambuliwa na mamlaka husika.
It takes courage to go beyond the limits of you believe are your limits and to see yourself far ahead of time. It takes courage. Don't shy. Be courageous. Challenge yourself. Get out of your comfort zone. When I say dream the big dream, I'm saying be courageous. There will be sometimes a small voice. I know it myself. A small voice which says, "Oh no, I can't do this. No, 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 no. You can."
Kwa upande wao, wafanyabiashara walioshiriki kongamano hilo wameziomba taasisi za kifedha kupunguza masharti magumu ili kila mwenye azma ya kufanya biashara aweze kumudu mikopo, hususani wakulima ambao kwa kiwango kikubwa hawana dhamana ya kuweka zaidi ya ardhi ambayo wengi wao hawana miliki halali.
Hii workshop imenisaidia mimi binafsi kama mwanamke kwa sababu nimekutana na wanawake wenzangu na ime provide kama fursa ya kufanya kazi pamoja na kunetwork na kufanya vitu kwa pamoja.
Ni ukiangalia kwa wakulima, ukiwawezesha wakaweza kuwa na umiliki wa ardhi, ile ardhi inaweza ikatumika kama dhamana ya benki, lakini wakulima wengi hawana umiliki wa ile ardhi. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukawasaidia hawa ili wao waweze kuwa na zile title deeds, waweze kupata mikopo kiurahisi zaidi.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.